Unatakiwa ujue Mungu alimwambia, alimwapisha Suleimani akamwambia hakuna mtu atakayekuwa tajiri kama wewe. Kama hujafikia hicho kiwango una sababu ya kuridhika. Alafu anasema wala hakuna atakayevishwa kama wewe.
God told Solomon,
Nimeweka sasa na baada yako hata kaa atokee. Tafsiri ya Mungu, neno la Mungu ni amina na ni kweli mpaka leo.
even today, no one has ever been clothed like Solomon.
Uzuri wa maisha.
The beauties of life.
Kuna mahali ukilala hata ndoto za kukimbizwa na ng'ombe haziji.
There's a place when you sleep, you don't dream about being chased by cow.
Kuna chakula ukila hata ndoto za kukimbizwa zinakimbia.
There is a food when you eat, you don't dream being chased.
Hey. Watoto wa Mungu, kuna kitu kinaitwa uzuri wa maisha, na ni haki ya waliomwamini.
Children of God, there is something called the beauty of life, and that is the right of those who believe.
Ni haki, wala hatuna uoga wa kukwambia.
The right. We have no worry to tell you about that.
Ni haki ya waliomwamini uzuri wa maisha.
We don't doubt. It's the right of the faithful, the beauty of life.
Wangapi wanatamani kuwa na maisha mazuri? Ndugu zangu, sio dhambi, na hii injili unatakiwa uisikilize.
This is not sin. I want to hear this gospel.
Yesu alisha balance haya mambo akasema mtapata mara 100 duniani
Jesus said, you shall receive hundredfold on earth and more so everlasting life.
na zaidi uzima wa milele. Injili yoyote inayohubiriwa ambayo inaongelea mara 100 peke yake ikaacha uzima wa milele ni injili batili.
Any gospel that forgets the everlasting life, that is false.
Lakini na injili inayozungumzia tu uzima wa milele ikasahau mara 100 nayo ni batili vile vile.
But also the gospel that forget the hundredfold is also wrong.
Pia kile sema uzuri wa maisha.
The beauty of life.
Uzuri wa maisha ukija utakaa kwenye nyumba nzuri.
Amen.
Uzuri wa maisha ukija utaolewa na mwanaume mzuri.
Amen.
Utaoa wanawake wazuri.
Amen.
Hata Biblia inasema inaangalieni msije mkaoa wake zenu wazuri, mkaja mkanisahau. Mkajenga nyumba nzuri mkakaa ndani yake, mkaja mkanisahau. Mungu anajua kanisa linapaswa litembee katika uzuri.